Vizuri sana Purity Museo kwa taarifa hiyo. Sasa tuelekee katika majengo ya bunge huko Senate ambapo aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai amekosoa wizara ya afya kwa kukosa kutii ushauri wa kisheria kabla ya kutia saini mpango uliozua utata wa kukodisha vifaa vya kimatibabu uliogharimu shilingi bilioni 63. Githu aliyefika mbele ya kamati maalum ya Seneti inayochunguza mradi huo mkubwa na wa ukodishaji kunradhi vifaa hivyo alisema kuwa wizara ya afya pia ilikataa kuwasilisha kandarasi ya mwisho kwa afisi yake ili itathminiwe tena. Mpango huo ulioangaziwa kwa kina huku magavana wakidai kwamba mpango huo ni utumiaji mbaya wa pesa za umma na njama ya kulaghai umma.
Jinamizi la mpango wa ukodeshaji vifaa vya kimatibabu limejiri tena huku aliyekuwa waziri wa afya James Macharia na katibu katika wizara hiyo Khadija Kasachon wakiangaziwa. Na leo aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai aliwashutumu wawili hao kwa kutekeleza kandarasi hiyo ya shilingi bilioni 63 bila idhini ya afisi ya mwanasheria mkuu.
When they come here, I'm sure, Senator, you want to ask them, the AG told you that after the pre-contract, when you negotiate the final contract, you send it back to him for review. Did you send it back to him?
Githu aliwaarifu maseneta kwamba wizara ya afya haikuwasilisha kandarasi hiyo kwake licha ya kuiomba mara kadhaa imruhusu aitathmini. Mwanasheria huyo mkuu wa zamani, hata hivyo, alitakiwa kuelezea jinsi afisi yake iliruhusu mpango huo kutekelezwa kinyume cha sheria.
The AG is not an ombudsman. He's not an ombudsman. So he doesn't go from ministry to ministry asking them, what are you doing and how are you doing it? The only time the AG ever gets to know that the ministry is doing anything of a legal nature is when the ministry itself informs the AG.
Maseneta hao wanachunguza jinsi wizara ya afya ilitoa kandarasi hiyo ya vifaa vya kimatibabu licha ya madai kwamba huenda nchi hii ilipata hasara ya mabilioni ya pesa.
Just one further question. At what stage did you get to know about MESP project?
I first got to know about it when a request was made to second a specific council. And at that time, the impression was, we are conceiving something. It's at the conception stage. It will take a long time to materialize. We just need somebody with a legal mind to help along. So I sent an officer.
So they didn't share with you what is entailed in the request as far as this project was concerned?
No. No, no, no. No, no, no.
Wadau miongoni mwao magavana wamesema kuwa mradi huo ilikuwa na mianya mingi na huenda nchi hii ilihadaiwa kuharibu mabilioni ya pesa.